Bana, tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz Gang Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Siku ya jana alifanya interview na kituo cha Wasafi TV akiwa na mtangazaji maarufu akiwa anayefahamika kama Omari Tambo, wengine tunamfahamu kama Liliomi. Na moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia mtu mzima Diamond Platnumz ni vitu vingi in short, na tayari vimeshaanza kupatiwa majibu kutoka kwa Watanzania. Tunajua kabisa kwamba Watanzania waga tusubiri, tunapoona kwamba huyu mtu ameweza kwenda tofauti, waga hatuchelewi kuweza kumkosoa kwa kile kitu ambacho atakuwa amekiongea. Sasa tayari Diamond Platnumz ameshaanza kukosolewa, na nataka ni kupatia hayo majibu ambayo ameweza kupatiwa mapema hii leo. Mwishoni mwa video hii naomba usahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kabla hujaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya. Tumekuwa tukiona kwenye comment section, lakini wanetu kutokea Uganda 256 na Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkishow love kwa pamoja na mnasema mnatupenda, mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya kwenye comment section, na sisi yanatufaa tuendelee kujifeel more energetic na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa kistahili. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz siku ya jana, as I told you before, aliweza kuzungumzia vitu vingi, lakini pia amesema kwamba kwenye album ya Harmonize High School hakuna hit song hata moja, lakini pia amesema tuache kumlinganisha na wasanii ambao hata kwenye top 100 ya wamo, kwa sababu yeye anasema ni msanii namba 3. Lakini pia amesema mtu yeyote anayefanya kumwiga muziki wake basi atambamiza vibaya sana kwenye mauzo. Pia mtu mzima Diamond Platnumz amesema kumfananisha yeye na Harmonize ni kumtotosha. Hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuviongea mtu mzima Diamond Platnumz. Hasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mitazamo tayari imeshaanza, na kabla hajaweza kwenda kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal Jesh Tembo, ni kwamba ameweza kupita katika mtu mzima wa kazi, pia amemjibu, amepita katika ukurasa wake wa Twitter na akaandika ujumbe ambao anamkosoa moja kwa moja Diamond Platnumz kulingana na kile ambacho alikiongea. Wakazi ameandika hivi: kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa musician. Being popular doesn't necessarily translate to being the best. Anakuambia kuna utofauti wa kati ya mtu kuwa maarufu na mtu kuwa bora kwa msanii. Anakuambia unavyokuwa maarufu haimaanishi kwamba wewe ni msanii bora. That being said, nakubali kuwa Diamond Platnumz ni top 3 ni popularity, kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa tatu kwa Afrika kwa wasanii ambao wanafahamika, ila kwa ubora ambayo ameweka kwenye mabano inaitwa artistry, ubora wa kisanii, that is elite. Anakuambia kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake. Sasa mtu mzima wa kazi ameweza kuportray kabisa ujumbe wake wa moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukisema kwamba yeye ni msanii namba 3 kwa Afrika, yeye anakubali ni msanii namba 3 kwenye issue ya umaarufu, but when it comes to artistry, kwa maana ya ubora wa msanii, amedai kwamba Diamond Platnumz kwa hapo anapuyanga, kwa maana anamaanisha kwamba kuna wasanii wengi ambao ni bora ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini hata kwa kuangalia wewe mwenyewe unaweza ukaona kabisa kwamba kuna wasanii ambao wanaopiga mwingi, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao hajawahi kushinda tuzo ya BET, hajawahi kushinda tuzo labda ya Grammy, hajawahi kuingia Billboard. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz bado hajawa na vile vigezo ambavyo vinamfanya yeye aweze kuitwa msanii namba 3 kwa Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao bado wanapuyanga kwa namna moja ama nyingine. Ukimwangalia msanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, ambaye alizaliwa Julai 2 mwaka 1991 mpaka this time around ana umri wa miaka 30, ambaye amezaliwa huko Port Harcourt, Nigeria. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa toka mwaka 2012, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Diamond na Issa anaweza kasubiri kutokana kwamba Davido tayari anazo tuzo za Grammy, anayo BET, anazo tuzo kubwa. Lakini ukimwangalia mfano msanii mwingine kutokea nchini Nigeria, msanii kama Wizkid, wengi tukimfahamu kama Ayodeji Ibrahim Balogun, ambaye alizaliwa Julai 16 mwaka 1990, eneo ambalo linafahamika kama Surulere Ikeja huko Nigeria. Unaweza kuona kwamba the way ambavyo tayari ana tuzo za MTV Europe Music Award for the Best African Act, lakini anazo tuzo nyingi ambazo amewahi kuzichukua na Grammy Award for the Best Music Video, Na ngoma yake ya Brown Skin, anazo tuzo za The Headies Award for the Best Collab, ngoma kama Malo, anazo tuzo nyingi ambazo amewahi kuchukua mtu mzima. Wizkid anayo tuzo ya MTV Europe Music Award for the Best Worldwide ambayo alichukua mwaka 2016, Billboard Music Award for the Top R&B Song, ngoma yake ya One Dance. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao pia wana package nzuri ya usanii hapa ndani ya mipaka ya Afrika. Lakini kuna wasanii kama David Adedeji Adeleke, wengi tukimfahamu kama Davido, ni wakati wa wasanii pia ambao wana mafanikio makubwa na wanafanya poa ndani ya game ya Afropop, ambaye amezaliwa Novemba 21 mwaka 1992 mpaka this time around mtu mzima Davido ana takriban miaka 29 akiwa amezaliwa katika eneo la Atlanta, Georgia huko nchini Marekani, lakini anao watoto kadhaa, anaye Alele Veronica Adeleke, anaye David Adedeji, anaye Adeleke JR, anaye Aulola Imade Adeleke, anao watoto wengi tayari mpaka this time around mtu mzima Davido huko akiwa na vibao kama Follow, Assurance, Champion Sound ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa kwa upande wake mtu mzima Davido. Kwa hiyo kuna wasanii ambao wamekuwa wakiupiga mwingi this time around ambao huenda Diamond Platnumz akisema kwamba ni msanii wa tatu kwa Afrika, huenda kweli ni watatu kwa umaarufu, lakini si watatu kwa kuweza kufanya kazi kama ambavyo ye mwenyewe amejitaja au kwenye upande wa usanii. Siku ya jana kama ukubatika kusikiliza, Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho aliweza kukizungumzia alisema kwamba kumlinganisha yeye na wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ni kitu ambacho anakuwa anakosea, na hicho kitu watu wengi wameweza kukichukua tofauti na kusema kwamba yeye asijione bora kwa sababu kila msanii anayo nafasi yake. Huenda Diamond Platnumz aweze kuimba taarabu. Kuna wakati ambao ukimchukua Diamond Platnumz na Mzee Yusuf, Mzee Yusuf ataonekana bora kutokana na kipaji chake, lakini ukimchukua Meja Kunta na Diamond kuna upande ambao Meja Kunta ataonekana ni very important. Kwa hiyo kila msanii anayo nafasi yake, na hicho watu wengi waliweza kukichukulia kwamba yeye anajiona kwamba ni bora kuliko msanii yeyote kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma, na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na Format Media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Media. Itakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuishi nayo, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na in case wewe ni mgeni, utabonyeza pia alama ya kengele, na hiyo itakuwa inakufanyia kupata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tunazi unlock hapa hapa Elly Media. Why you got to know, I got no more words but I can say I do. Say thank you na sign out. Boom shakalaka.